Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba kwa chakula na urembo. Kama kawaida, uko na mimi Sister Doi wa Sheko TV. Leo nitakuletea jinsi ya kuzifanya nywele zako ziondokane na mvi. Kuna watu wana mvi wakiwa vijana, lakini pia wapo wazee ambao wana mvi kichwani, lakini hawajui watumie tiba gani au watumie urembo gani ili zile mvi ziishe, yani nywele ziwe nyeusi kama alivyokuwa amezaliwa. Nikisema vijana, wapo vijana ambao tunajua kabisa ni kijana lakini anapata mvi. Wengine wanasema ni mvi za kurithi, wengine ni umri umeenda, lakini wengine wanajikuta tu mvi zimewatoka. Wengine wanasema ni vyakula, lakini kwenye hilo sina uhakika sana. Sasa basi leo ninakuletea kiazi mbatata au kiazi mviringo au kiazi cha chipsi kwa umaarufu wake. Kiazi hicho ni tiba nzuri sana ya kuzifanya nywele zako ziondokane na mvi. Jinsi gani utafanya? Tafuta maji yako lita 1. Ukishakuwa na maji yako lita 1, chukua vile viazi mbatata au viazi mviringo au kiazi cha chipsi, kimenye. Ukishakimenya vizuri, maganda yake ndio tiba hasa, ukichanganya na majani ya chai. Wanaita black tea. Majani ya chai black tea kwa hapa Tanzania wengi tunatumia, tofauti na green tea. Nikikwambia green tea nadhani utajiuliza ni chai ya aina gani, lakini hii ni black tea kwa maana ya majani ya chai ya kawaida. Tunafanyaje basi? Chukua maganda yako ukishamenya vile viazi kama ambavyo unaviona viazi vimeshamenywa. Ukishamaliza kumenya, viweke pembeni. Chukua maji yako lita 1, weka kwenye sufuria, kisha weka yale maganda. Baada ya kuweka yale maganda, weka kwenye moto, hakikisha vinachemka. Vikishachemka vizuri, chukua majani ya chai ambao umeshaloweka kwa muda kidogo, hakikisha yanakuwa na ile weusi wake, ule weusi wa majani ya chai. Alafu unachanganya sasa kwenye mchanganyiko wako wa maji na ya yale maganda ambayo umeshayachemsha tayari kwenye moto, yameiva vizuri. Ukimaliza, chukua ule mchanganyiko, weka kwenye blender, saga, saga, kisha unapata maji kama ambavyo unaona. Nadhani nimekuonyesha kabisa kwa vitendo. Ukimaliza sasa, utachukua maji yale ambayo yako tayari umeshayachuja, alafu pia utapaka kwenye nywele zako. Twende kwenye zoezi lenyewe la kupaka nywele ambazo zina mvi. Nadhani utaona, endelea kukaa hapo hapo. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, unatakiwa kuwa na chupa yako ya spray. Mimi sina chupa ya spray. Nikisema spray inamaanisha umeshamimina mchanganyiko wako kama huu, unakuwa una spray kwenye nywele. Kwa hiyo mimi kwa sababu sina spray na always nafanya vitu vya asili, kwa hiyo tumia chupa kama hii hapa, unatoboa mfuniko alafu unakuwa unajimiminia kama ulivyoona mfano pale ninavyoweka kwenye nywele zangu. Of course mimi nina mvi mbele, sehemu ya mbele ya kichwa changu kwenye nywele nina mvi. Nimekuwa nikitumia tiba hii na inanisaidia sana. Bado ni kijana lakini utashangaa nina mvi. Hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Sasa basi unatumiaje dawa hii? Dawa hii ya maganda na majani ya chai unatumia ndani ya wiki mara mbili. Inaweza ikatumika, yani ikakusaidia haraka sana, lakini pia inaweza ikachelewa, usikate tamaa. Ni tiba nzuri na inatibu kabisa, tofauti na vile utakavyoenda kupaka Super Black ukatoa pesa nyingi, lakini hii ni pesa kidogo sana. Unatumia maganda ya viazi. Viazi kwanza utakula nyumbani, lakini maganda pia hutoyatupa, yatakusaidia. Kwa kipindi kingine kizuri zaidi, karibu tena Sheko TV Online, fuatilia vipindi vyangu. Mimi mtangazaji wako Hamida Hassan, karibu tena.